When we trust in God, He stands at our defense. He stands at our help. He becomes our help, which is ever present in the time of need. Those who trust in the Lord shall renew their strength. Hallelujah. God sees the end from the beginning. So he saw the completion of the work. And this day, I brought you this message
You show me grace that I can never.
over the leadership of Israel from his father David.
Suleimani anachukua uongozi wa Israeli kutoka kwa babake Daudi
And he goes to God after God requires him to ask anything.
na anaenda kwa Mungu baada ya Mungu kumwambia aombe chochote.
And he says, I will not ask for riches. I will not ask for fame. I will not ask for many things. But if God, you can give me understanding
Akasema, Bwana Mungu, sitaitisha utajiri, sitaitisha umaarufu, lakini Bwana nipe ufahamu
so that I may judge this big nation
ili kwamba nikaweze kutoa uamuzi katika taifa hili kubwa
justly and with wisdom.
kwa haki na kwa hekima.
And God said to Solomon, now that you have not asked for riches, you have not asked for all those other things, but you have asked for wisdom,
Na Mungu akamwambia Suleimani, sasa kwamba haujaitisha utajiri na hujaitisha mambo hayo mengine yote, lakini umeitisha hekima, nakupa hekima
I give you the wisdom plus the things that you did not ask.
tukiongezea vitu ambavyo haukuwa umeviomba.
All the riches and all those other things I will still give to you.
Utajiri wote na vitu hivi vingine vyote nitakupa.
We serve a generous God.
Tunamtumikia Mungu mkarimu.
When Solomon asked for wisdom,
Wakati Suleimani aliomba hekima, pakaja kesi ya kwanza ambayo ilihitaji uamuzi.
there comes the first case that needed judgment. Brethren, it was not easy for this case
Wapendwa, haikuwa rahisi kwa sababu ya kesi hii
to be judged between these two women.
kuweza kutoa uamuzi katika hawa wanawake wawili.
These are women who lived in the same house.
Walikuwa wanawake walioishi katika nyumba moja, walikuwa makahaba,
They were harlots. And somehow they conceived, each one of them, and they gave birth, one and the other after 3 days.
na kwa njia moja wote wakapata ujauzito, wakajifungua, moja siku ya kwanza, mwingine siku ya tatu.
And while they were there sleeping together in the same house, no one else was present.
Na wakiwa pale wakilala pamoja katika nyumba moja, hapakuwa na mtu mwingine aliyekuwepo.
This scenario comes.
Kipindi hiki kikajitokeza.
The first woman
Mwanamke wa kwanza aliyejifungua
who gave birth kept her baby well
alimweka mtoto wake vizuri katika ubavu wake
at her bosom, and the child was safe.
na mtoto alikuwa salama.
The second woman, we see after giving birth,
Mwanamke wa pili tunaona baada ya kujifungua
she didn't take care so much,
hakumtunza mtoto wake vema zaidi, na kwa njia moja akalala zaidi na akamlalia yule mwana wake na mtoto akafa.
and somehow she overslept and laid on the child, and the child died. While she woke up and found the baby dead, she did an evil transaction in the night.
Walipoamka na akapata mtoto amekufa, akafanya mapinduzi maovu usiku,
And she looked at the other partner, who was the friend lady,
na akamwangalia rafikize ambaye alikuwa dada.
while she slept, the Bible said.
Alipokuwa amelala, Biblia inasema,
And she took the dead child, put in her bosom, and took the live child and kept the son in her bosom.
na akamchukua mtoto wake aliyekufa akaweka kifuani, na akamchukua mtoto aliye hai na akakaa na mtoto yule kifuani mwake.
When the lady who had slept
Wakati yule mwanamke aliyekuwa amelala alipoamka,
woke up, she wanted to feed her baby.
alitaka kumnyonyesha mtoto wake, lakini akagundua
But she discovered that the baby is dead.
mtoto amekufa.
And in the morning,
Na asubuhi yake
she examined the baby
akamtazama mtoto
and she discovered, this is not my child that I gave birth to.
na akagundua, huyu si mtoto wangu ambaye nilimzaa.
Hallelujah.
Haleluya!
And there ensued an exchange between them.
Na pakazuka mabishano kati yao.
This lady knew her child.
Huyu mwanamke alijua mtoto wake,
The other one had tricked her and exchanged while she slept.
ule mwingine alimfanyia njama ya kumbadilishia mtoto akiwa amelala.
And they said, the dead child is yours, the live one is mine. And everyone was claiming the live Child.
Na wakabishana, kila mmoja akisema mtoto aliye hai ni wake,
Until the case came to the king.
hadi kesi ikamfikia mfalme.
Now they are arguing before the king.
Sasa wanabishana mbele za mfalme.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
There is something I have discovered in this scenario.
Kuna kitu nimegundua katika tamthilia hii.
Both of the ladies are in the same place.
Wanawake hawa wawili wako katika nyumba moja, pahali pamoja, wanapata ujauzito.
They are in the same house. They conceive. And while they conceive, both of them give birth.
Na wanapopata ujauzito wote wanajifungua.
Amen.
Amen.
And they continue nursing.
Na wanazidi kuwalea.
For the first day, the second day, the third day.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Everyone their child.
kila mmoja na mtoto wake.
Now, the problem came when this lady of the living child that was given back to her,
Sasa shida ilikuja wakati huyu mwanamke ambaye aliyekuwa na mtoto aliye hai alilala.
she slept. Hallelujah.
Haleluya.
And while she slept,
Na akiwa amelala
she didn't understand
hakufahamu
that she was supposed to be the security of her child.
ya kwamba anafaa kuwa mlinzi wa mtoto wake.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
And watch over the child.
Na kumtazama mtoto.
A woman who has given birth to a child does not sleep.
Mwanamke aliyejifungua kwa mtoto halali kweli.
She sleeps one eye, the other eye is awake.
Hulala jicho moja liko wazi, lingine limelala.
Any slight movement, she's up.
Msongo kidogo tu ameamka,
Because she's guarding what is so precious they have given birth to.
kwa sababu analinda kilicho cha dhamana zaidi ambacho amejifungua.
And this woman forgot about the precious baby and she slept.
Na huyu mwanamke akamsahau mtoto wa dhamana na akalala.
I wonder how an evil exchange like that could happen.
Nashangaa vile ambavyo mapinduzi maovu kama hayo yanaweza kutendeka.
A dead child is put at her,
Mtoto anawekwa kando yake, mtoto aliyekufa anawekwa kando yake,
a dead one. And the live child of hers is taken away.
na aliye hai wake anaondolewa.
And she discovered when she woke up.
Na anagundua alfajiri alipoamka.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
I discovered one thing.
Nikagundua jambo moja,
It is not good to sleep a lot.
si vizuri kulala sana.
It is good to be awake.
Ni vizuri kuwa makini.
I am not talking about sleeping with your eyes.
Sizungumzi kuhusu kulala na macho yako.
I am talking about sleeping in your spirit.
Naongea kuhusu kulala katika ulimwengu wa rohoni.
It is possible to sleep
Inawezekana kulala
in the spirit and that you are not sensitive of anything that is happening.
katika ulimwengu wa rohoni na usiweze kumakinika kwa mambo ambayo yanatendeka.
An evil transaction takes place while you sleep in the spirit.
Mabadilishano maovu yanatendeka ukiwa umelala rohoni.
And at times you begin to discover you have received things that are not yours.
Na nyakati zingine unaanza kugundua kwamba umepokea vitu ambavyo si vyako,
Dead things
vitu ambavyo havina uhai vinabadilishwa kwako wakati watu wamelala.
are passed over when people are asleep. I said when people are asleep in the spirit, that is the moment the devil does the wicked transaction.
Nasema wakati watu wamelala rohoni, hicho ndicho kipindi ambacho shetani hufanya mapinduzi maovu
And he passes over the garbage, the things that are not pleasant to us.
na anabadilisha kilicho kiovu, mambo ambayo hayapendezi kwetu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
While this woman slept with her baby beside her bosom, she was not careful not to oversleep.
Angali amelala huyu mwanamke na mtoto akiwa ubavuni mwake, hakuwa mwangalifu asije akalala zaidi.
The other one did too.
Yule mwingine pia alilala vile, lakini ilikuwa mbaya zaidi.
It was more horrible. She slept and slept over the child and killed the child.
Akalala na akamlalia mtoto na akamuua mtoto.
That was more horrible.
Hii ilikuwa mbaya zaidi.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
And the one who had killed her child,
Na yule ambaye alikuwa amemuua mtoto wake akaamua, mimi sitateseka peke yangu,
she decided, I will not suffer alone. I will do something.
nitafanya kitu.
to gain something out of the scenario.
kuweza kupata kitu kutokana na mazingira yale.
She cared about nothing.
Yeye hakujali lolote,
She didn't even fear God.
hata kumwogopa Mungu,
She didn't fear anything like justice.
hakuogopa chochote kama haki.
She could go away with it.
Angeweza kuepuka
Were it not for the king.
kama si mfalme tu.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
And so they come before the king.
Hivyo basi wakaja mbele za mfalme na wakaanza mabishano.
And they begin to argue. But one thing that was sudden and certain,
Lakini jambo moja ambalo lilikuwa la ghafla na la hakika,
the woman with the live child
yule mwanamke aliyekuwa na mtoto aliye hai
could not be convinced otherwise.
hangeweza kushawishiwa kwa vyovyote vile.
She knew the dead child is not hers.
Alifahamu kwamba mtoto aliyekufa si wake.
She examined her child.
Alimtazama mtoto wake,
She looked at the child.
akamwangalia mtoto,
She said, this dead child cannot be mine.
akasema huyo mtoto amekufa, hawezi kuwa wangu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
The other one was claiming the child of this lady to be hers.
Yule mwingine alikuwa akisema kwamba mtoto aliyekuwa hai ni wake,
But she told her, that is my child.
lakini akamwambia yule ni mtoto wangu.
I came to tell you, the enemy will rob you anything they would wish to rob you.
Nimekuja kukwambia adui atakunyang'anya chochote kile ambacho anataka kukunyang'anya.
The devil can try to take away anything that is yours.
Shetani anaweza jaribu kuchukua kile ambacho ni chako, lakini nimekuja kukwambia asubuhi, wakati asubuhi ijapo, macho yako yanafunguka, na macho yako yanapofunguka,
But I want to tell you, in the morning, when the morning comes, your eyes open. And when your eyes open, begin to realize what is not yours.
anza kutambua kile ambacho si chako.
You begin to see things that don't belong to you.
Unaanza kuona vitu ambavyo si vyako.
You begin to discover what was passed over to you.
Unaanza kugundua vile ambavyo vilibadilishwa kwako.
You begin to discover what belongs to the devil.
Unaanza kugundua kile ambacho ni cha shetani,
And you take action. You don't lie low.
na unachukua hatua, haulali hapo.
You say, this is not my child.
Unasema huyu si mtoto wangu,
This is not my business.
hii si biashara yangu,
This is not my failure.
huku sio kushindwa kwangu,
It is not.
si kwangu.
I'm not a failure.
Mimi si mshindwa,
I am not a sickly, sickly person.
mimi si mtu dhaifu wa kugonjeka gonjeka.
This is not my life.
Haya si maisha yangu,
This is someone else's life.
haya ni maisha ya mtu mwingine.
This is somebody who passed over to me.
Huyu ni mtu alinibadilishia hili.
I don't belong to that generation of sickly, sickly, sickly.
Mimi si wa kizazi cha kugonjeka gonjeka.
That lineage is not going to continue to persist.
Kizazi hicho hakitaendelea kwangu.
I break off from that generation.
Navuta hicho kizazi.
I will not inherit bad things from my forefathers.
Mimi sitarithi mambo mabaya kutoka kwa babu zangu.
I refuse to be a partaker of evil transactions made at night.
Nakataa kuwa mshiriki ya mapinduzi maovu yanayofanyika usiku.
I will not agree.
Sitakubali.
I will stand with the truth of God.
Nitasimama na ukweli wa Mungu.
My child is life.
Mtoto wangu yuko hai.
My child is not dead.
Mtoto wangu hajafa.
My child is alive.
Mtoto wangu yu hai.
My life in Christ is in them.
Maisha yangu ndani ya Kristo yamefichika.
I cannot accept any other thing.
Mimi siwezi kubali jambo lingine lolote.
I cannot accept deadness.
Siwezi kubali uovu.
My child is alive and well.
Mtoto wangu yuko hai na ni mzima.
Inside me, my child is life.
Kando yangu mtoto wangu yuko hai.
Inside me, my Jesus is life.
Ndani yangu Yesu yuko hai. Haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
I refuse to settle at nothing but victory and eternal life.
Nakataa kutulia kwa patupu, lakini kwa ushindi na maisha ya milele.
I refuse to inherit things that belong to other people.
Nakataa kurithi mambo ambayo yanafaa kuwa ya watu wengine.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
You think it is normal.
Unafikiria kwamba ni kawaida?
Every time you begin something, it fails.
Kila wakati ukianza kitu kinashindwa.
Every time you begin a business, it fails.
Kila wakati ukianza biashara inashindwa.
Every time you're trying to start a marriage and bring it into order, it fails.
Kila wakati unajaribu kutengeneza ndoa inaporomoka.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
I refuse dead things around me.
Ninakataa mambo ambayo yamekufa karibu na mimi.
Whoever passes them to me, they will take their dead things
Unayeniletea watachukua Na mtoto wangu hawezi kuuawa.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
I stand as a defender of my child.
Ninasimama kama mtetezi wa mtoto wangu.
My child inside me shall remain alive.
Mtoto wangu aliye ndani yangu atasalia kuwa hai licha kitakachokuja, licha atakayedai mtoto wangu.
No matter what comes, no matter who claims the child, I will stand still.
Nitasimama imara,
I will stand to fight
nitasimama kupigana kwa sababu ya mtoto wangu aliye hai.
for my life child. Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
My child will not be taken away.
Mtoto wangu ataondolewa, mtoto wangu atachinjwa.
My child will not be slaughtered. I refuse.
Ninakataa, nasema ninakataa.
I say I refuse. I want you to say like me, I refuse.
Ningependa useme kama mimi, nimekataa, nimekataa,
I refuse. I refuse failure.
nimekataa kushindwa, nimekataa umaskini,
I refuse poverty. I refuse sickness and disease.
nimekataa maradhi na magonjwa, nimekataa laana.
I refuse curses.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I belong to the Most High God.
Mimi ni wa Mungu aliye juu zaidi.
I belong to Jehovah.
Mimi ni wa Yehova.
My life is secure and safe in Him.
Maisha yangu yako salama ndani yake.
I may have slept.
Huenda nilikuwa nimelala,
Oh, you can't take advantage because I may have slept.
hauwezi kuchukua nafasi kwa sababu nimelala.
I am awake now.
Mimi nimeamka sasa, ninaweza kujionea mwenyewe.
I can see for myself. I know this is not mine.
Najua hii si yangu, najua si ya kwangu.
I know it doesn't belong to me. This is not my life.
Haya si maisha yangu, hii si tabia yangu, huu si mtindo wangu,
This is not my habit. This is not my character. This is from the devil.
huu umetoka kwa shetani.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
So you need to examine.
Hivyo basi unafaa kuangalia,
Examine yourself.
ujikague,
Examine your child in you.
kagua mtoto aliye ndani yako,
Whether he's still the right child or you have been exchanged.
kama ni mtoto wako halisi ama amebadilishwa.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
There is something about midnight.
Kuna kitu kuhusu usiku wa katikati,
Midnight.
saa 6.
That's when evil transaction happened.
Hapo ndipo mabadilisho maovu yanatendeka.
Even in the time of Jesus, he gave a parable.
Hata wakati wa Yesu akapeana mfano,
Somebody planted good seed.
mtu akapanda mbegu nzuri,
And there is something about sleeping.
na kuna kitu kuhusu usingizi.
And the person who sowed good seed went to sleep.
Na yule ambaye alipanda mbegu nzuri akaenda kulala, na akiwa amelala, adui usiku saa 6, mapinduzi maovu, hiyo mbegu ikapandwa mbaya, mbegu mbaya
And while he slept, the enemy, midnight, evil transaction, bad seed was sown. Bad seed. It was planted there.
ikapandwa pale shambani.
And in the morning, he's wondering, did I plant good seed?
Na asubuhi yake anashangaa, kwani sikupanda mbegu nzuri?
What has just happened? The seed, I'm seeing other things.
Ni nini ambacho kimetendeka? Ninaona magugu na vitu vingine vikimea.
It is while you slept,
Ni wakati ambapo ulilala,
while you were away.
ungali ukiwa mbali.
That is when the enemy takes advantage.
Hapo ndipo adui anachukua nafasi.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Guard yourself.
Linda moyo wako, usilale katika ulimwengu wa roho, usilale.
Don't sleep in the spirit. Don't sleep. You may sleep with your eyes, but your spirit is alive.
Huenda ukalala na macho yako, lakini roho wako yuko hai,
You are still awake in the spirit.
bado umeamka rohoni. Haleluya, jina la Yesu lisifiwe.
Praise the name of Jesus. We don't operate with these physical eyes only.
Hatufanyi kazi kwa macho haya bayana, tunafanya na haya na mengine.
We operate with these ones and others. We have other eyes that see what people don't see.
Tuna macho mengine ambayo yanaona vitu ambavyo watu wengine hawezi kuona.
When Elisha was with Gehazi
Wakati Elisha alikuwa na Gehazi
and Naaman was healed,
na Naamani alikuwa,
he brought some things to the king, I mean to Elisha, the man of God.
akaleta zawadi kwa Elisha mtumishi wa Mungu,
And he said, no, thank you.
na akamwambia, la, asante, mimi sipokei zawadi hizi.
I don't receive these things. And he didn't even come out when he was directing to go to Jordan and dip himself 7 times.
Na hata hakutoka nje kuzipokea. Alipokuwa akielekezwa aende Yordani kuoga mara 7,
When he came to thank Elisha,
alipokuja kumshukuru Elisha, Elisha akamwambia asante,
Elisha said, thank you. And he took off with the same things.
na akarudi na zawadi zile zake.
Gehazi with another spirit, he followed.
Gehazi na roho tofauti akafuata mfalme,
And he took some of the things. He said, the king may need these ones.
akachukua baadhi ya zawadi akasema mfalme huenda akahitaji hizi.
And he was given.
Na akapewa.
When he came back, Elisha didn't come out.
Aliporudi, Elisha hakutoka nje.
He said, Gehazi, where have you been?
Akamwambia Gehazi, wewe umekuwa wapi?
He said, I was just around.
Akasema nilikuwa tu hapa karibu.
And he said, was my spirit not with you when you were receiving those things?
Akamwambia, je, roho wangu hakuwa nao ulipokuwa ukipokea zile zawadi?
Now I tell you, there are other eyes that see, not this one's.
Sasa nakwambia kuna macho mengine ambayo huona pia, si haya bayana.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
So when you see with the other eyes,
Wakati unapoona na macho hayo mengine,
even if you have slept with this one, when you wake up, you discover what is not yours.
hata kama umelala na haya, unapoamka unagundua kile ambacho si chako.
He discovered, she discovered, examined this child.
Haleluya. Aligundua, akakagua, huyu mtoto,
This is not what I gave birth to.
huyu si mtoto ambaye nilijifungua.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
The failing vision
Maono ambayo yanaanguka si maono yako,
is not your vision. The one that is failing is not yours.
ambayo yanaanguka si yako.
Your vision is alive.
Haleluya. Maono yako yako hai.
You cannot allow your vision to die.
Hawezi ruhusu maono yako yakufe.
You cannot be exchanged. Somebody's dying vision, they exchange with yours.
Hawezi kubadilishiwa maono ya mtu ambaye yake yanakufa yakuje kwako.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
You discover, because even though you slept, in the morning you rise up and you wipe away anything scales in your eyes.
Unagundua, kwa sababu hata kama ulilala, alfajiri unaamka na unafuta uchafu wowote machoni pako.
When your spiritual eyes see your morning,
Wakati macho yako ya rohoni yanaona asubuhi, hey,
you discover where you stand, you discover who you are, and what you are not.
unagundua mahali ambapo unasimama, unagundua wewe ni nani,
You say, this is not me.
na kile ambacho wewe sicho unasema mimi si huyo.
Sometimes you need to discover you are not the one.
Wakati mwingine unafaa kugundua kwamba wewe si wewe, unajua wewe ni nani.
You know who you are. And when you see the light of God, you will discover what has come in and it is not yours.
Na unapoona nuru ya Mungu utagundua kile ambacho kimekuja na si chako. Amen.
Your position and your possession.
Mali yako na milki yako,
You discover this stuff is not mine.
unagundua hili jambo si langu hili.
I cannot cope with dead things.
Mimi siwezi kuishi na vitu ambavyo vimekufa.
My business must survive the weather and the weather, the turmoil and every trouble that comes with it.
Biashara yangu lazima inusurike katika mawimbi na upepo wote ambao unakuja.
It cannot sink with others.
Haiwezi kuzama na biashara zingine.
I discovered church.
Nikagundua kanisa,
Failing people want to fail with others.
watu ambao wanaanguka wanataka kuanguka na wengine,
They want to pull them to go down with them.
wanataka kuanguka na wengine.
Watch other people
Tazama watu wengine ili kwamba wasife na wewe.
that they don't die with you. They may pull you to death while you need to stay alive.
Wanaweza kukuvuta mautini wakati unafaa kubakia hai.
They may kill your dream while your dream is supposed to be alive.
Huenda wakaua ndoto zako wakati ambapo ndoto zako zinafaa kuwa hai.
You may find them taking you into the ditch that they dug.
Unaweza kupata wakikurusha kwenye visima walivyovichimba, lakini shukuru Mungu, kila siku asubuhi unaamka na kugundua
But thank God, every day morning, you wake up and discover, this is not my life.
haya si maisha yangu, hii siyo njia,
This is not my way. This is not my position.
hii si mahali, hapa si pahali pangu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
When you discover, you stand before the king
Unapogundua unasimama mbele za mfalme
and you prove the child is yours.
na unadhihirisha kwamba mtoto ni wako.
I say you prove the child is yours.
Nasema unadhihirisha mtoto ni wako.
God is a God of justice.
Mungu ni Mungu wa haki.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
His mercies are new every morning.
Neema yake, huruma zake ni mpya kila asubuhi.
When you stand in the throne of grace, or something happens, every evil transaction that was done, when you stand in the throne of grace, you obtain mercy and you get grace to help you in that time.
Unasimama katika kiti cha enzi cha neema, kitu kinatendeka. Kila mapinduzi maovu ambayo yalifanywa, unaposimama katika kiti cha enzi cha neema, unapata huruma na unapata neema kukusaidia wakati huo. Amen.
And she stood
Na Akasimama.
When the king made a decision to know who the owner of the child was,
Wakati mfalme alifanya uamuzi wa kujua nani mwenye mtoto aliye hai, akasema niletee upanga,
said, bring me a sword, cut into two,
nikate vipande viwili,
give a half to one, the half to the other.
nipatie mmoja nusu na mwingine nusu.
The owner of the child
Mwenye mtoto aliye hai
said, King, please let the child not die.
akasema, ewe mfalme, tafadhali mtoto asife, mpatie mtoto aliye hai.
Give it to her. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
And the other one said, no, kill the child.
Na yule mwingine akasema, mfalme, uwa mtoto, katakata mtoto,
Divide the child. Let him not be mine, neither yours.
wacha asiwe wangu wala wake, wacha kufe.
Let him die. The king had a very easy way to judge.
Mfalme akawa na njia rahisi kabisa ya kufanya uamuzi.
Say, take the child.
Akasema, chukua mtoto, mpatie mwanamke wa kwanza, huo mtoto ni wake.
Give the first woman. It belongs to him, to her. Amen.
Amen.
And when Israel heard,
Na wakati Israeli ilisikia, wakamwogopa mfalme
they feared the king. And the justice that he gave, the judgment that he gave.
na haki aliyotoa, uamuzi aliyoutoa.
I came to tell you, God will judge you rightly and give back what is yours.
Nimekuja kukwambia Mungu atakupa uamuzi kwa haki na kukurejeshea kilicho chako.
Whatever the enemy was trying to kill, whatever the enemy has stolen from you,
Chochote kile ambacho adui alijaribu kuiba, chochote kile ambacho adui ameiba kwako,
the Lord will restore to you.
Bwana atakurejeshea.
By his grace, he will restore to you.
Kwa neema yake atakurejeshea.
Today, refuse what is not yours.
Leo kataa ambacho si chako.
I say refuse what is not yours
Haleluya. Nasema kataa ambacho si chako
and take what is yours.
na uchukue kilicho chako.
Stand for what is yours.
Simama kile ambacho ni chako.
Salvation and eternal life is yours.
Wokovu na maisha ya milele ni wako.
Stand for salvation.
Simamia wokovu.
Stand for the eternity that you live for.
Simamia uzima wa milele ambao unaiishia.
No matter the cost, stand for Jesus.
Haijalishi gharama. Simamia Yesu.
I want to hear an amen of believers.
Nisikie amina ya waumini.
Hallelujah.
Haleluya.
When you stand for what is yours, what is yours will be given back.
Unaposimamia kile ambacho ni chako, kilicho chako utarejeshewa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Restoration will be done to you.
Urejesho utafanyika kwako.
I know you may have cried.
Huenda ukalia, ndio.
You have lost some things.
Umepoteza vitu, ndio.
Now you discover the things that don't belong to you, which are in you, which are around you.
Sasa unagundua vitu ambavyo si vyako, ambavyo viko ndani yako, ambavyo vimekuzunguka.
If they are friends, discard them as quick as now.
Kama ni marafiki, watupe haraka iwezekanavyo hivi sasa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
If there are business partners that are not driving you well,
Kama ni washiriki wa biashara ambao mwendi vizuri, vunja mipaka
break the links and begin to walk with God.
na uanze kutembea na Mungu.
He's going to restore to you that which the enemy had stolen.
Mungu atakurejeshea kile ambacho adui alikuwa ameiba.
David with his men, they lost everything.
Daudi na jeshi lake wakapoteza kila kitu, lakini alipomgeukia Mungu na akajitia moyo katika Bwana Mungu wake, akamuuliza Mungu, kama nikiwafuata hili jeshi,
But when he turned to God and he encouraged himself in the Lord his God, he said to God, if I pursue this troop, will I overtake them?
je, nitaweza kuwapita
And will I recover all?
na nitaweza kupata vyote?
God gave him a go-ahead.
Bwana akampa mwendo,
He said, go and you will recover all.
akamwambia nenda na utapata vyote.
Listen to me.
Nisikize mpendwa, chochote ambacho kilikuwa kimeondolewa, hakuna kitu kilikufa.
Whatever was taken away, nothing died. I say nothing died.
Hakuna kitu kilikufa.
It was in the wrong hands.
Ilikuwa katika mikono mibaya, ilikuwa katika mikono ya maadui.
It was in the hands of the enemies. God will preserve what is yours.
Mungu atahifadhi ambacho ni chako,
Even if the enemy has succeeded in grabbing it.
hata kama adui amefanikiwa kukuibia.
Today's prayer will bring back what the enemy has stolen.
Leo maombi yetu itarejesha kila kitu ambacho adui ameiba.
I say I'm here to declare your things are yours.
Nasema niko hapa kutangaza vitu ambavyo ni vyako.
Whatever the enemy has taken away, we're going to command him to return 7 times.
Chochote kile ambacho adui ameiba, tutamwamurisha arudishe mara 7.
I say 7 times.
Nasema mara 7
He will return what he has stolen.
atarudisha kile ambacho amekuibia, amani ambayo amekuibia, furaha ambayo amekuibia, pesa ambazo amekuibia, chochote kile ambacho ameiba kutoka kwako, afya nzuri,
The peace he has stolen, the joy he has stolen, the money he has stolen, whatever he has stolen from you, the good health, the happy marriage,
Tangaza ni mara 7.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
He can't go away with it.
Hawezi kuepuka hilo.
It is safe in God's hands.
Iko salama katika mikono ya Mungu.
Even though it is in the enemy.
Hata kama iko na adui.
The Israelites had their possession, but it was in other hands.
Waisraeli walikuwa na mali yao, lakini ilikuwa katika mikono mingine.
The Canaanites, the Jebusites, and all the others.
Wakanani, Wajebusi na hayo makabila mengine yote,
But they had to take it from them.
lakini ilibidi wachukue kutoka kwao.
It was their land.
Ilikuwa nchi yao.
God had given them.
Mungu alikuwa amewapa.
What God has given you, I came to say, whether the enemy has broken into your house, into your system, and ran away with it, he can't go far.
Kila ambacho Mungu amekupa, nimekuja kukuambia, kama adui amevunja katika nyumba yako, akaingia katika mtindo wako na akatoroka nacho, hawezi kwenda mbali.
We have the power to call them back to you.
Tunazo nguvu, naziita zirudi.
You will receive them back.
Utapokea vyote, utavipokea tena.
You will receive them back. Restoration is yours.
Urejesho ni wako. Haleluya,
Glory to God.
utukufu kwa Yesu.
Good health belongs to you.
Afya nzuri ni yako.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
You will be healthy.
Utakuwa mwenye uzima na afya, utatembea na afya,
You will walk healthy. You will be happy, happy, happy.
utakuwa mwenye furaha, furaha, furaha.
I say, you will handle money, money, money.
Nasema utashika mahela, mahela, mahela.
I know some of you are not responding about money.
Najua baadhi yenu hamwitikii kuhusu pesa, mimi nitarudia mpaka usikie.
I will say it until you hear. You will handle good money.
Nasema utashughulikia mahela.
Kwani ni nani hapendi pesa? Si uniambie utaki. Nikwambie ulete zile uko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nitaongea sana. Praise the name of Jesus. You know the devil is a liar.
Shetani ni mwongo,
He has made us to believe we are not supposed to be that rich.
ametufanya tuamini hatufai kuwa tajiri vile,
Because David said,
kwa sababu Daudi alisema
give me only enough.
nipe tu ya kutosha.
I don't pray David's prayer.
Mimi siombi ombi la Daudi,
I will pray my prayer.
nitaomba ombi langu.
Pray your prayer.
Omba ombi lako. Amen.
Give me just enough. Don't give me less and don't give me much. That is the prayer of David.
Usinipe, nipe ya kutosha.
He knew why he was saying that.
Alijua ni kwa nini anaomba maombi kama yale. Usinipe kidogo wala nyingi, nipe ya kutosha tu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Me, I need a lot.
Mimi ninahitaji zaidi, hata mimi askofu, na Mungu anasikia maombi yangu sasa hivi zaidi ya askofu.
And God is hearing my prayer right now. Hata huyu anataka mingi. Mi nataka nyingi. You know why I need more?
Unajua kwa nini nahitaji zaidi?
I need to bless other people.
Ninahitaji kuwabariki watu wengine.
You can't bless people if you don't have more than enough.
Hauwezi kuwabariki watu wengine kama una zaidi ya kutosha.
I say you need more than enough.
Nasema unahitaji zaidi ya kutosha.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu sifiwe.
We cannot pretend all is well when we don't have money.
Hatuwezi kujifanya kwamba yote ni mema kama hatuna hela.
Yes, we are going to heaven, but poor people.
Ndio tunaenda mbinguni, lakini tukiwa watu maskini.
I don't want to be poor in heaven.
Mimi sitaki kuwa maskini mbinguni.
But blessed are the poor in heart,
Ati heri ni kwa walio maskini rohoni,
for theirs is the kingdom of heaven.
kwa kuwa ufalme wa mbingu ni wao.
No, no.
La, la,
That is not the kind of poverty we are talking about.
huo sio umaskini ambao tunazungumzia.
That is the poverty in the spirit, longing for God.
Huo ni umaskini rohoni,
That is what the Bible is saying.
kushaukia Mungu.
Jesus is telling people, you should be more, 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 more focused on the kingdom of heaven.
Yesu anawaambia watu kwamba mnafaa kutazama zaidi ufalme wa mbingu.
And feel like Paul,
Mnamuhisi kama Paulo, sijafika,
I have not reached. I am pressing on. That is the spirit of poverty in the spirit.
ninazidi. Amen.
In the spirit.
Katika rohoni, si katika hali halisi.
Not physically. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Did you know the rich ruleth the poor?
Je, unajua kwamba matajiri ndio wanaowatawala maskini?
That is the Bible. It is not me.
Hiyo ni Biblia, si mimi.
The Bible says that.
Biblia inasema hivyo.
I will give you two others.
Nitakupa mistari mingine miwili.
Money.
Hela.
Say what I said. Say loud like you need it. Answers. Some things. Huh? All. All things. Money answers
Kama unataka majibu ya kila kitu lazima ukuwe na pesa.
Those who are watching me, you will better criticize me now, because they say we preachers are only concerned with money. We are not concerned with money. We want people to be all round.
Wanaonitazama ni heri mnitoe makosa sasa, kwa sababu anasema wahubiri wanataka pesa.
To be going to heaven and full of pockets full of money.
Tukienda mbinguni na tunafaa kuwa tukienda na pesa zikuwa zimejaa mfukoni, katika afya nzuri, katika utakatifu,
In good health, in righteousness, every area of life.
kila sehemu ya maisha.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
You cannot be a poor person and then you say, thank God I'm saved, I'm going to heaven by faith.
Huwezi kuwa maskini useme hakika nakushukuru Mungu kwa sababu nimeokoka ninaenda mbinguni kwa imani.
Poverty is from hell.
Umaskini ni wa kuzimuni,
It is not God.
si wa Mungu.
So don't think that when you are poor, things are okay and you are saved well.
Ukifikiria kwamba wakati wewe ni maskini unasema mambo ni sawa na umeokoka vizuri.
What am I saying?
Mimi nasema nini?
Refuse what is not yours.
Kataa kile ambacho si chako.
Sijatoka kwa ujumbe. I'm still there.
Bado niko pale.
I'm saying refuse what is not yours.
Nasema kataa kile ambacho si chako.
Struggles is not your portion.
Kung'ang'ana si sehemu yako.
I say financial struggles are not your portion.
Nasema kung'ang'ana kihela si sehemu yako. Amen.
You need to know that when you have money, when you are wealthy, because you need to be healthy and wealthy.
Unafaa kufahamu. Unafaa kujua kwamba unafaa kuwa mwenye utajiri na mwenye afya.
And that is what John says. I pray, beloved,
Na hicho ndicho Yohana anasema katika barua yake, ninaomba wapendwa
that you will be in good health
ya kwamba mkaweza kufanikiwa katika afya njema na mkafanikiwe
and prosper as your soul prospers.
kama vile ambavyo nafsi yenu inafanikiwa.
So that is both spiritually and physically
Hilo ni la rohoni na katika hali na katika hali ya kupata utajiri.
and materially. That is the kind of prosperity I'm looking forward to.
Huo ndio ufanisi ambao tunautafuta.
Brethren, we cannot sit here
Wapendwa, hatuwezi kuketi hapa
and pretend all is well when we are suffering.
na kujifanya kwamba yote ni mema wakati tunateseka.
When you can't put food on the table for your children.
Kama huwezi kutoa chakula kwa watoto wako kwa watoto, hayo si mapenzi ya Mungu.
That is not the will of God. I pray today you receive power to refuse.
Ninaomba leo upokee uweza wa kukataa.
Today I'm releasing power to refuse
Leo ninaachilia uweza wa kukataa
that which is not yours.
kile ambacho si chako,
Because some of us have accepted status quo.
kwa sababu wengine wetu tumekubaliana na vile hali ilivyo.
Just you, because you were born there, you found it like that, so it should remain like that.
Kwa sababu ulizaliwa pale ukapata mambo ya kuwa vile, unafaa kuishi vile.
Look at your neighbor, ask them, who said? Who said?
Muulize jirani yako, ulisikia wapi?
Huh? Praise the name of Jesus. If I was you, I would have stood now and begin to walk away.
Kama ni mimi ningesimama
Walking away from anything that is not mine.
na nianze kutoka kwa kile ambacho si changu.
I can even do a prophetic action and get out of the church and come back
Hata ninaweza kutenda tendo la kinabii, nitoke kanisani nje na nirudi ndani
and say, I am coming out of anything that is not mine.
na niseme ninatoka kwa kila kitu ambacho si changu.
I refuse to receive what is not mine.
Ninakataa kupokea kile ambacho si changu.
I receive dead children. I don't want dead children around me.
Ninakataa kupokea watoto ambao wamekufa.
Any dead thing around me, I refuse.
Kila kitu ambacho kimekufa kwangu nimekikataa. Amen.
Poverty is deadness.
Umaskini ni mauti.
Amen.
Amen.
You know, the Bible says his house
Biblia inasema nyumba yake
will be full of blessing and wealth.
itakuwa imejawa na baraka na utajiri.
So your house, I prophesy to you, you will be full of wealth and health.
Hivyo basi nyumba yako, ninatoa unabii kwako, utakuwa umejawa na utajiri na afya.
Wealth and health.
Utajiri na afya.
You will be wealthy.
Utakuwa mwenye afya. Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
We want to begin work in Uganda. We need to begin work in Zambia. We need to begin, even Rwanda is calling.
Nataka kuanza kazi Uganda, Zambia na Rwanda pia inaita.
We need a chopper to go there.
Tunahitaji ndege ya kuruka kule. Haleluya.
And the chopper is not bought with thousands
Na ndege hainunuliwi kwa maelfu ama milioni kidogo tu.
or some millions. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Now people are shocked.
Sasa watu wameshtuka.
The way you are looking at me, you are looking at me asking, Pastor,
Vile ambavyo mnaniangalia, mnaniangalia mkiuliza mchungaji,
are you okay?
je, uko sawa?
I'm very okay.
Niko sawa kabisa.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Can I prophesy to you?
Nitoe unabii kwako.
That chopper can be bought by one person.
Hiyo ndege inaweza kununuliwa na mtu mmoja.
Just one person.
Mtu mmoja tu.
Why? Because God is the owner of heaven and earth.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye mwenye mbingu na nchi.
Silver and gold belong to him.
Dhahabu na fedha ni zake.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Going to Europe, going to anywhere in the world will not be something to struggle doing an harambee for it.
Kusafiri kwenda Europa na kwingine si jambo la kung'ang'ana na kuweza kuanza kufanya mchango wa harambee.
I wish somebody receives this in the spirit, not just physically. Receive in the spirit. I say you need to be in a position to fund the gospel anywhere in the world.
Nasema unafaa kuwa mahali ambapo unaweza kuweza kufadhili injili popote katika ulimwengu huu.
Now, if you are funding a trip abroad,
Kama unafadhili safari ya kwenda mbali,
that means it's not even an eighth of what you own.
hii inamaanisha kwamba si hata hali kidogo ya pesa ambazo uko nazo.
No, it is not that expense. It is not even an eighth or a 16th of what you own.
Nasema hata sio dhumuni ya mali ambayo uko nayo.
It will be like a drop in the ocean.
Itakuwa tu kama tone kwenye bahari.
It means you are more than enough.
Inamaanisha kwamba uko na zaidi ya kutosha.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you sick and tired of status quo?
Je, umechoka kwa sababu ya kukaa hali ilivyo?
How many say, I am coming out?
Ni wangapi wanasema ninatoka
I'm coming out. And I refuse anything that is not mine.
na ninakataa chochote ambacho si changu?
I refuse anything that does not belong to me.
Nakataa kile ambacho si changu.
Whatever has been passed to me, I refuse it today.
Chochote ambacho kimebadilishwa na kikataa leo, na ninaendea kile ambacho ni changu.
And I go for what is mine. I go for my business.
Ninachukua biashara yangu, ninachukua huduma yangu, ninachukua familia yangu, narejesha watoto wangu, narejesha utajiri wangu, narejesha afya yangu, narejesha kila kitu ambacho adui ameniibia.
I go for my ministry. I go for my family. I take back my children. I take back my wealth. I take back my health. I take back everything that the enemy has stolen from me. Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
We will not take it sitting back.
Hatutarejesha tukuwa tumeketi.
Hear me.
Nisikize, tutasimama mbele za mfalme.
We will stand before the king. I said we will go before the king.
Nasema tutaenda mbele za mfalme, na tukiwa mbele za mfalme tutaanza kupiga saluti, kwa sababu tunaenda katika kambi ya adui ambapo ameiba vitu vyetu.
And while before the king, we will begin to march into the enemy's camp where he has stolen our things. We will march there and we will take back
Tutaenda pale na tutarejesha
everything he has stolen.
kila kitu ambacho ameiba. Haleluya.
Your spiritual life will not be dead.
Maisha yako ya rohoni hata kufa
You will take it back today.
utayarejesha leo.
Say, I refuse to be dead spiritually.
Sema nimekataa kufa rohoni.
I refuse to stay without a life in Christ.
Sema nimekataa kuishi bila kuwa na uhai ndani ya Kristo.
I will live for God.
Nitamuishia Mungu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
I will be filled with the Holy Spirit every day.
Nitajazwa na Roho Mtakatifu kila siku.
I will walk with God every day.
Nitatembea na Mungu kila siku.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
So, from today, it is an ultimatum.
Hivyo basi kutoka leo ni mwisho.
We are giving the devil a notice.
Tunapea shetani notisi.
I say a notice to get out of our business.
Nasema notisi ya kuondoka katika biashara zetu,
Get out of our lives.
kutoka katika maisha yetu, ya kutoka katika kanisa, atoke katika huduma,
Get out of the church. Get out of the ministry. Get out of your life.
atoke katika maisha yako, kutoka katika watoto wako.
Get out of your children.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Today is a defining moment.
Leo ni kipindi cha mabadiliko.
I say it is defining moment.
Nasema ni kipindi cha kufanya mapinduzi.
Things and begin to go.
Shetani, funganya virago vyako na uanze kuondoka.
You cannot be satisfied with little.
Hauwezi kutosheka na vidogo vidogo
And you say, "It is well, it is well with my soul."
na unasema ni kwema na nafsi yangu.
That is self-consolation.
Huko ni kujituliza tu.
We need to get what belongs to us
Tunafaa kuchukua kile ambacho ni chetu mbele za Mungu.
before God. I don't know whether you have got it.
Mimi sijui kama umepata, mimi nimepata.
I have got it. I don't know whether you have got it.
Sijui kama umepata, mimi nimepata.
I have got it. Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Stand on your feet.
Simama miguuni pako. Haleluya.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
The message today is I refuse
Ujumbe wa leo na mada ni kwamba nimekataa
that which is not mine.
kile ambacho si changu.
Amen.
Amen.
Maisha duni tunakataa.
Haleluya.
Sema amen.
Amen.
Maisha ya kung'ang'ana tunakataa. Maisha ya ufukara tunakataa.
Amen.
Somebody say amen.
Aseme amina.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
We refuse all those things.
Tunakataa mambo haya yote. Haleluya.
Maisha ya magonjwa na maradhi tunakataa.
Amen.
We refuse.
Tunakataa
And we gonna live the life God called us to live.
na tutaishi maisha ambayo Mungu alituita tuishi.
Maisha ya dhambi tunakataa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maisha ya guesswork.
Kubahatisha bahatisha.
Huh? Mwambie jirani, no more guesswork.
Hakuna kubahatisha tena.
We have examined and we know this is not ours.
Tumekagua na tunajua hiki si chetu.
We know what is ours.
Tunajua kilicho chetu.
Sema amen.
Amen.
Lift up your hands. Take what is yours.
Inua mikono yako.
Refuse what is not yours.
Chukua kile ambacho ni chako, kataa kile ambacho si chako.
Everyone go before your God
Kila mtu nenda mbele za Mungu wako
and take what is yours. Refuse what is not yours.
na uchukue kile ambacho ni chako, kataa kile ambacho si chako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Right now, we decree and declare everything that doesn't belong to us,
Sasa hivi tunatangaza na kukiri kila kitu ambacho si chetu,
anything that doesn't belong to the children of God,
kila kitu ambacho si cha watoto wa Mungu.
I rebuke and refuse.
Ninakemea na kukataa.
I rebuke and refuse.
Nakemea na kukataa.
I rebuke and refuse.
Nakemea na kukataa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I rebuke every power, every spirit of the enemy, every spirit of oppression, every spirit of witchcraft.
Nakemea kila nguvu, kila roho kutoka kwa adui, kila roho ya kufinya kutoka kwa adui, kila roho ya uchawi.
We rebuke you right now.
Tunakukemea sasa, na kukemea sasa, na kuamurisha ufe, kufa mwa mizizi yako.
I rebuke you right now. I command you to die. Die from your roots. Spirit of the devil.
Roho ya adui, roho ya adui,
Spirit of the devil. Get out of the people of God.
toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa jina la Yesu.
Get out of the people of God. Get out of the people of God. Get out in the name of Jesus. Go, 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 go.
Nenda, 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 nenda kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You have no place.
Hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi katika maisha yao, katika familia zao, katika biashara zao, katika huduma zao, kwa jina la Yesu.
You have no place. You have no place. You have no place in their lives, in their family, in their business, in their ministries. In the name of Jesus. Mighty God. Zekatayalabaka. Zobokotayalabasata. Yakabosoto. Reposakatayalabasa. Rikaposatayalabakata. Riketekese. Robokotokosokoto. Rikalabasaya. Rikaposhaya. Ribiabakanda. Rikaboshata. Rikabosherebekenda. Mighty God, by the power, by the power, heal the sick. Heal the sick right now.
Rikalayana.
Rekezekeke.
Mandelia Bakataya.
Oh, shekeri.
Rosia la Bahandi.
Rekezeke.
Riprosika la Yanda Bahando. Riprosaya la Bahandi la Riposika la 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 la.
Father, we say thank you for your power.
Rinda la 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 bosha.
Thank you for your power.
Mighty God,
Thank you for your glory.
mighty Father, we bless you.
Oh, thank you for your presence, God.
We worship you.
Tunakuhimidi Bwana. Tunakuabudu.
We give you glory and praise.
Tunakupa utukufu na sifa.
We give you glory and praise.
Tunakupa utukufu na sifa.
We give you glory and praise. We give you glory and praise.
Tunakupa utukufu na sifa.
We give you glory and praise.
Utukufu na sifa.
We praise you. We praise you, Lord. We praise you, Lord. We praise you, Lord.
Tunakusifu Bwana.
We praise you, Father.
Tunakusifu Bwana. Tunakusifu Baba.
Every evil exchange,
Kila mapinduzi maovu
I nullify in the name of Jesus.
nayavunja kwa jina la Yesu.
I destroy every wicked transaction that has been done in God's children in the name of Jesus.
Navunja kila mapinduzi maovu ambayo yametendeka kwa watoto wa Mungu katika jina la Yesu.
Right now, I decree and declare by the power of the anointing that every evil transaction is null and void, is nullified by the blood of Jesus, by the name that is above every name,
Sasa natangaza na kupitia nguvu za upako, kila mapinduzi maovu yamevunjwa katika jina la Yesu. Yamevunjwa kwa damu ya Yesu, kwa jina ambalo liko juu ya majina yote, jina la Yesu.
the name of Jesus Christ. Right now, I decree freedom.
Sasa hivi natangaza uhuru, natangaza urejesho, natangaza nguvu,
I decree restoration. I decree power. I decree anointing upon the lives of your children.
natangaza upako juu ya maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We thank you, Father.
Tunakushukuru Baba, achilia neema yako, achilia huruma yako, achilia neema yako kwa jina kuu la Yesu.
Release your grace. Release your mercies. Release your grace. In the mighty name of Jesus. Let the bones that were crushed
Wacha mifupa ambayo ilikuwa imevunjika
be strengthened today.
ikatiwe nguvu leo
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Let there be a new song.
Shekeribahuta. Pakawe na wimbo mpya.
I decree a new song in the lives of your people.
Natangaza wimbo mpya katika maisha ya watu wako.
May you release a new song, a song of victory, a song of healing, a song of restoration, a song of healing.
Achilia wimbo mpya, wimbo wa ushindi, wimbo wa uponyaji, wimbo wa urejesho, wimbo wa uponyaji.
Oh my God,
Mungu wangu,
we thank you.
tunakushukuru,
We honor you, Jehovah,
tunakuheshimu Yehova Mungu
for your glory and power.
kwa sababu ya utukufu na nguvu zako.
We thank you and we bow before you.
Tunakushukuru na tunainama mbele zako
In the name of Jesus, we bless your name.
katika jina la Yesu. Tunalihimidi jina lako, tunakupa heshima
We give you honor. In Jesus' mighty name.
kwa jina kuu la Yesu.
While we are in the mood of prayer,
Tungali katika hali ya maombi,
you are in this service
uko katika ibada hii
and you have not received Jesus as your personal Savior.
na hujampokea Yesu kama mwokozi wako, haujaokoka,
You're not born again. And you want Jesus
na ungependa Yesu
to reign over your life,
atawale maisha yako,
to be the Lord and Savior of your life.
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa kuomba nawe.
I want to pray with you. If you're in here, you can lift up your hand. I want to pray with you wherever you are.
Kama uko hapa ndani unaweza inua mkono wako, nitaomba nawe popote.
Or if you are outside, you can lift up your hand. I will pray with you.
Ama kama uko nje unaweza kuinua mkono wako, nitaomba.
You're saying, I need Jesus in my life.
Unasema namhitaji Yesu maishani mwangu, ningependa kuokoka.
I want to be born again. The Lord is able
Bwana anaweza
to restore
kurejesha
everything the enemy has stolen.
kila kitu ambacho adui ameiba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Father, we thank you
Baba, tunakushukuru, tunakuheshimu.
and we honor you. Thank you for your grace,
Asante kwa neema yako
for your word.
ambayo iko katika neno.
Thank you for the word that you have spoken to
Asante kwa sababu ya neno ambalo umenena nasi.
We receive it with gladness
Tunalipokea na furaha
and with obedience.
na kwa utiifu.
Father, help us
Baba, tuwezeshe
where we are not able.
ambapo hatuwezi.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Spirit of the living God, we need you every moment.
Roho wa Mungu aishie, tunakuhitaji kila saa.
We thank you for you are our friend and our teacher.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwalimu wetu na rafiki yetu.
We thank you, Holy Spirit.
Tunakushukuru Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
In Jesus' mighty name,
Katika jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
we pray and believe. Amen.
Amen.
Give the Lord praise.
Mpe Bwana sifa.
You can give the Lord a better praise. The Lord bless you. You may be seated.
Bwana wabariki, mnaweza kuketi.
We bless the Lord for this time.
Tunamhimidi Bwana kwa sababu wakati huu.